Halo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya kilimo cha Dragon, karibu siku ya leo tujifunze kitu kidogo ambacho wenzetu walioendelea na watangulizi wetu wa matunda haya ya Dragon wanakifanya, na sisi tuongeze taaluma kwa siku ya leo. Mbele yenu na Dragon ya nyeupe na nyekundu, yani red flesh dragon na white flesh dragon. Dragon hizi zote mbili zimeanza kutoa matawi ya kutosha, lakini hii nyekundu naona inatoa maua. Kwenye shina hili nilichanganya nyeupe mbili na nyekundu mbili. White flesh dragon mbili na red flesh dragon mbili. Hapa tukiona tunaona nyekundu imeweka maua kama hivi, maua kadhaa yamewekwa hapa, lakini pia kuna mengine ambayo ni matunda, lakini pia kuna matunda ambayo yanawiva. Kuna ambayo yanaiva, yaona hapo yanawiva, na mengine ndo hayo yameshafunga, lakini mengine ndo yanatoka. Mengine ndo maua yanatoka. Sasa leo tujifunze matumizi ya maua kabla hayajachanua. Hili ni ua letu la dragon. Aidha litakuwa jeupe au jekundu, lakini linakuwa na muonekano kama huu. Hii saizi ni nzuri sana hasa kwa nchi za wenzetu Wahindi. Wahindi saizi hii wanaipika vivyo hivi ilivyo. Inachumwa hivi hivi ilivyo, inapikwa. Ni chakula kizuri na wanasema kina madini mengi sana ambayo ni madini ya chuma yanayopatikana kwenye mchicha. Wanasema kinatoa madini mazuri sana, lakini pia inafanya kazi kama mboga zingine za majani. Kwa hiyo tunda hili wanalichukua, wanapunguza haya matawi. Haya matawi yanapunguzwa, linachukuliwa toka huku, linachemshwa, linapasuliwa katikati. Likishapasuliwa katikati mara nne, linakaangwa kama mboga zingine za majani au kuungwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo wanalila vizuri tu, lakini pia nimeona wanachukua ua hili ambalo baada ya kuchanua kama hili. Ua hili wanalitumia sana kama mbolea, linakwenda linasagwa, kuna mashine zinazosaga ambao naona wengine kwenye viwanda vyao wanachanganya na yale magamba ya nazi. Nazi ikishavunwa kwenye mti kuna lile gamba linalotolewa nje, sijui linaitwaje kwa Kiswahili. Lakini achana na ile gamba gumu ambalo tunalipasua baada ya unapotaka kuila nazi. Lakini kabla hujaila nazi ikiwa imetoka kwenye mti, ikishuka kwenye mti pale shambani wanapoiandaa kwenda sokoni, kuna gamba ambalo wanalitoa ambalo si gumu kama lile linalosalia ambalo tunalipasua kwa ajili ya kupata nazi yenyewe. Kwa hiyo wanachanganya haya na yale, basi wanatumia kuwa mbolea. Lakini hii pia kuna baadhi ya maeneo Wahindi wanatengeneza sumu ya inayotumika kwenye mimea. Inatengeneza sumu inayotumika kwenye mimea. Kwa kuna namna wanavyoyaandaa mpaka yanakwenda kutengeneza sumu kwa ajili ya wadudu waharibifu kwenye mimea au tunaita pesticide, ambayo inaweza kutumika kwenye nyanya na mboga mboga zingine, pilipili hoho, biringanya na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni matumizi ya hilo ua ambalo likishakuwa limechanua na kabla halijachanua. Kwa hivyo hapo tunaona matunda yetu, miche yetu imechanua. Kwa hiyo kwenye ile video yetu ya pruning ndio sasa unaweza ukachagua. Kama tuna kumbukumbu nzuri tulisema tawi lolote likitoka nje ya mzunguko, nje ya ile ring, unatakiwa ulitoe. Kwa kama hili hapa liko nje, linatakiwa litolewe. Sasa ni wewe utalitoa au utalibakiza kulingana na ring yako ina uzito gani. Mara nyingi sana inakuwa ni nzuri kwa matawi ambayo yanatoka katikati, katikati kabisa kwenye nguzo, yanatokea katikati kwenda pembeni. Matawi haya yatakuwa imara sana kwa sababu yanatoka kwenye kiungio kabisa. Lakini matawi ambayo yapo kama hivi, tawi juu ya tawi, tawi juu ya tawi, haya yanaweza kuleta madhara baadaye yakasababisha aidha tawi hilo kuelemewa kuvunjika, au yanaweza kasababisha nguzo ikaelemea upande mmoja na hatimaye mwisho wa siku ikavunjika. Asanteni sana, karibuni na endeleeni kutufuatilia katika chaneli yetu ya kilimo cha Dragon Tanzania.
Tunapatikana Arusha. Mawasiliano yetu ni 0713191213. Usidanganywe na mtu, mche mmoja wa mbegu ya dragon iwe nyeupe au nyekundu tunauza kwa Tanzania shillings 5,000 tu. Gharama za usafirishaji sehemu yoyote unapopatikana zitakuwa ni juu ya mteja. Lakini pia tumetoa ofa kwa kipindi cha mfungo. Tunatoa ofa, atakayenunua miche kuanzia 100 anapata mkasi bure kwa ajili ya pruning, ambao mkasi ni kutoka kampuni ya Acacia. Atapata mkasi huo bure ambao ni mkasi mzuri na unadumu. Bei ya kawaida ya mkasi ni shilingi 20,000, lakini mbegu chini ya 100 hautapata mkasi, kwa utalipia gharama za mkasi wa pruning. Lakini pia mbegu tumepunguza bei kwa mtu atakayenunua miche kuanzia 50 kwa kipindi hiki cha mfungo, atapata mbegu kwa bei ya shilingi 4,000 kila mbegu, kila mche, badala ya shilingi 5,000. Asanteni, karibuni sana.